Unaogopa nini na wewe jamani? Nimekwambia kule tunaenda kuongea tu. Eh?
Kama shida yako ni kuongea, tuongelee tu hapa hapa.
Sasa unajua mazingira Nura, kila mtu anakuwa anapita anakuwa anatuona. Kwa nyumbani tunaenda tunaongea kiuhuru na tunakuwa watu wawili tu, wawili tu. Alafu nikwambie kitu mtoto mzuri. Nimekununulia zawadi.
Zawadi?
Zawadi zako pamoja na kaka yako.
Basi nenda ukanichukulie uniletee hapa.
Sikiza nikwambie mtoto mzuri. Wewe twende hapa, shida hapa watu wanapita pita. Hem, twende bwana na wewe. Sikiza.
Mimi naogopa.
Acha kuwa kama mtoto mdogo Nura, na unaogopa nini na wewe?
Mimi naogopa bwana.
Sasa unaogopa kitu gani na wewe? Unaogopa nini sasa? Ni basi mara moja hivi.
Ah, ah, hapana.
Sasa unaogopa nini na wewe?
Hapana, mi siendi kaka, atanchapa.
Hawezi kukuchapa na wewe utaenda kumwambia kwani?
Ah, ah, hapana, mi siendi bwana.
Sasa shida nini?
Kaka atanchapa, mi siendi.
Hawezi, wewe twende bwana na wewe.
Ah, ah, hapana.
Nura. Fuguso, mapenzi ni neno lenye silabi tatu. Katika asilimia 95 wanaolitumia hawajui maana yake, na hata hiyo asilimia 5 iliyobaki hawalitumii ipasavyo. Unaweza kuniambia unataka umpeleke mdogo wangu getoni kwako mkafanye nini?
Nilikuwa nataka niende naye. Nilikuwa nataka niende naye nyumbani nikamwoshe sufuria za plastiki.
Ah, basi tukatuonyeshe wote. Twende.
Ah ah, yani.